Bwana, leo ni siku nyingine tena, kama ambavyo ilivyo kawaida, sisi kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakupenyezea zile mbili na tatu za kimichezo zaidi. Bwana, kubwa zaidi ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na Jonas Gerald Mkude ambaye taarifa zimetoka katika vyombo mbalimbali, katika vyanzo tofauti tofauti kwamba ameenguliwa kunako katika kikosi cha timu ya taifa. Wakati huo tunakumbuka katika stories za hapa na pale ambazo zimetoka siku za hivi karibuni ni kuhusiana na uraia wa Kibu Denis, ya mchezaji wa klabu ya Simba, ambapo nakumbuka awali aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na baada ya hapo kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Malawi na tunaona alionyesha kile alichonacho, na baada ya hapo katika kikosi cha awamu hii ambacho kimeitwa na tayari kimeshaingia kambini, Kibu Denis hakuwepo kwenye orodha hiyo, lakini kutokana na masuala ambayo yalikuwa na sadifu ya kwamba uraia wake upo hatiani, haeleweki kama ni raia wa Burundi ama raia Mtanzania. Kwa hiyo hicho kitu kilileta sitofahamu hadi mwalimu Kimpoze ni kuto kumuita kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini wakati huo Simba wao wakiwa wametoa wachezaji 9 kuelekea kuna katika kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars. Lakini kutokana na taarifa hiyo, hao ni moja baadhi ya wachezaji ambao na nimeamua kukupenyezea story ambazo zinawahusu wao katika timu ya taifa. Lakini baada ya hapo Kibu Denis kukabidhiwa uraia kwamba sasa rasmi ni raia wa Tanzania, basi mwalimu Kimpoze ni hakupepesa macho moja kwa moja na alimjumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa, na hapo ndipo alipoitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na amejiunga na timu ya taifa. Lakini baada ya hapo Jonas Gerald Mkude, taarifa ambazo zinatoka hadi hivi sasa ni kwamba ameinguliwa kunako katika timu hiyo ya taifa baada ya taarifa ambazo zinahusu kwamba ameondoka ni kutokana na matatizo ya kifamilia. Wakati huo taarifa zingine zinaarifu kwamba jamaa ni kutokana na masuala ya utovu wa nidhamu. Sasa hatuwezi tunaweza tukawa tunajadili kwamba aidha mambo yote yanaweza kuwa kweli. Kutokana na Jonas Gerald Mkude, hakuna mtu ambaye ni mgeni na hakuna mtu ambaye hamfahamu Jonas Gerald Mkude. Lakini nikwambie tu kwamba Jonas Gerald Mkude hapo nyuma matatizo ya kifamilia, alifiwa na mtoto wake, ambapo nakumbuka kabisa taarifa ilitoka na Simba ilitoa kwamba Jonas Gerald Mkude amefiwa na mtoto wake, lakini kitu ambacho kiliacha simanzi kubwa sana wapenzi wa soka, lakini kutokana na kipindi kigumu ambacho ametoka kukipitia Jonas Gerald Mkude, na wakati huo Simba hawakumjumuisha kule katika mechi za ambazo alikuwa anacheza za ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ambazo hakucheza kutokana na masuala ya matatizo ya kifamilia. Lakini muda huo Kimpoze akawa amemuita kwenye kikosi ya timu ya taifa. Baada ya hapo aliamua kujiunga na kikosi cha timu ya taifa, na mwisho wa siku mambo akaenda tofauti, na hivyo ndo hali halisi ilivyo ambavyo inavyoendelea kwamba Jonas Mkude ameingulia kunako kwenye kikosi cha timu ya taifa kutokana na matatizo ya kifamilia, wengine wakiarifu kwamba sio matatizo ya kifamilia bwana, matatizo ya utovu wa nidhamu. Sasa hatuwezi ukashare, hatuwezi cha msingi ni kwamba usisahau kucomment na kuweka share yako hapo kuhakikisha kwamba na unatolea mtazamo wake ya wako. Je, wewe unaamini kwamba Jonas Gerald Mkude ni maswala ya utovu wa nidhamu ama ni maswala mengine ambayo ameamua kwamba yaani ni maswala ya kifamilia ama ni maswala ya utovu wa nidhamu? Lakini cha msingi ni kwamba Jonas Gerald Mkude tumeona kwa namna moja ama nyingine ndani ya kikosi cha timu ya club ya Simba amekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri licha ya kuwepo kwa Tadeo Lwanga, lakini kwa namna moja ama nyingine moja ya central midfielder ama anaweza kusema viungo wa kabaji ambao wanasifika sana sana ndani ya ligi yetu ya Tanzania na wachezaji viungo wazawa ambao wanapatikana kunako katika ligi ya Tanzania, licha ya kwamba kutokana na kile ambacho amekuwa akionyesha masuala ya utovu wa nidhamu ndio kinachoacha watu wengi rehani sana kutokana na kile ambacho wanakifanya. Pengine kutokana na umri alionao Jonas Mkude, watu wengi wangetamani kuendelea kumuona anafanya vitu vikubwa, achani na masuala ya utoto, masuala ya utovu wa nidhamu. So hiyo ndio historia ambayo inamhusu Jonas Gerald Mkude, lakini kumbusha tu kwamba hadi hivi sasa Kibu Denis naye amejumuishwa kwenye kikosi hicho. Kama Simba watakuwa basi wamejumuishwa wachezaji 16 Ambao wote wameenda katika timu za taifa, yani wachezaji 16 ikiwemo wachezaji 9 kutoka katika klabu ya Simba, yani wazawa, lakini nje wameitwa wachezaji 7. Hicho ndo kinachohusiana na timu ya taifa ambayo tayari imeshaweka kambi kujiandaa na mchezo ambao unaenda kucheza huko nchini Namibia. Lakini kuambie tu kwamba ndo vitu ambavyo vinaendelea hadi hivi sasa. Kunako katika story za kimichezo zaidi, ambayo nikupenyezea hii story kuhusiana na Jonas Gerald Mkude, pengine nini ambacho amekifanya, je, ni kweli ama sio kweli? Lakini ukweli ni utabainika pale ambapo taarifa rasmi zitatoka, nasi tutakuwa sanjari na wewe kuhakikisha kwamba tunakupenyezea unapata ukweli wote wote wote. Cha msingi ni kwamba usisahau subscribe, like na comment ili tuzidi kuwa wa kwanza katika kupata zile updates mbalimbali zinazokuwa zimejiri. Jina langu naitwa Almanus Masenga, lakini pia unaweza kunifollow pa Instagram natumia @Almanus. So mbaya. Asante.